Uhuru, umoja, haki na amani. Uwajalie viongozi wetu wa halmashauri hekima, afya njema na maisha marefu, ili pamoja na wanaowashauri wadumishe utawala bora. Utuongezee hekima na busara sisi madiwani wa halmashauri ya mji wa Ifakara, na utupe uwezo wa kujadili kwa dhati mambo yatakayoletwa mbele yetu leo, ili tufanye maamuzi sahihi yenye manufaa kwa watu wote na ustawi wa halmashauri yetu.
Kuna watu pale hawapokei maagizo ya mkurugenzi, wakipewa maagizo ya mkurugenzi hawafanyi, hawatekelezi. Kisha nini? Mkurugenzi aharibikiwe. Na mkurugenzi akiharibikiwa na wao wanaharibikiwa, kwa hiyo tutaanza kuwatafuna wao kwanza. Alafu mkurugenzi ana mambo yake, hasikii, anaendelea, tutamrudisha huko huko Dodoma, watuletee mkurugenzi mwingine. Lakini hatuwezi tukakaa Ifakara inazama, wao wana magomvi, nyinyi madiwani mna magomvi, hamsimamii miradi, haiwezekani. Nadhani mmenielewa, nadhani mmenielewa. Kama wewe ni diwani, nenda kajitathmini, uko upande wa maendeleo au uko upande wa maslahi binafsi? Kama wewe ni mtendaji, kajitathmini, wewe ni mtendaji maslahi au mtendaji maslahi binafsi au mtendaji maendeleo.
TBA wanafanya kazi kwa mkataba wa halmashauri. TBA inaonekana hawatambui halmashauri, ndio maana tukiwaita hawaji. Lakini historia inaonyesha wale watu kipindi wanapewa jengo hili kwa mwaka kaja, walipewa in advance bilioni 1. Kupewa in advance maana yake kukuwezesha ili uweze kufanya kazi. Mpaka sasa wana milioni 300 zetu bado wanazo zaidi ya milioni 300 kwenye in advance. Wakiandika certificate isipolipwa kwa wakati, na wao wanasimama, huyu ni mkandarasi au huyu ni mnatumia kosi ya akaunti. Lakini kama haitoshi, katika jengo lile mkuu lina historia ndefu sana. Wale watu pamoja na kupewa in advance, kuna certificate walilipwa zaidi karibia milioni 180 hawakuweza kukatwa. Kwa kuna in advance, alafu kuna certificate waliolipwa zaidi wamekatwa sio milioni 40, bado karibia milioni 120. Wakiandika certificate ikichelewa tu kulipwa, na wao sasa hivi hawapo. Sasa tukiwaita tuje hapa Pakala na lugha yao wanazungumza sijui nini nini nini, sio wanasema hiyo hiyo. Sasa hiyo kupitia lugha yao ya kimahesabu tumewaita zaidi ya mara tatu hawaji. Sasa nasikitika sana, nasikitika sana. Mimi nafikiri kama TBA hawatutambui sisi halmashauri, sisi tujitoe kwenye usimamizi wa jengo lile kama hawatutambui. Maanake kufanya hivi tunaendelea kuwabembeleza TBA na kuendelea kutuvunjia heshima sisi kama baraza la madiwani. Tumewaita zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu hawaji.
Lakini mpaka leo bado tuna fedha nyingine ambazo hazijapelekwa benki. Kwa takwimu tulizokuwa nazo kuna kama milioni 8 bado hazijapelekwa benki mpaka leo. Kwangu mimi hilo ni tatizo, na sio mimi tu, mimi nasema hata serikali nzima ni tatizo, kwa sababu pesa inayokusanywa na ndiyo inayotegemewa kuletwa katika kufanya maendeleo ya halmashauri na taifa zima, inatakiwa ipelekwe benki ili kule ifike, alafu iweze kufanywa kazi. Bado Ifakara mji tuna tatizo, na mimi kwa nafasi yangu tayari nilikwisha kutoa agizo kwamba mpaka ikifika tarehe 30 pesa itakayokuwa haijapelekwa benki iwe ni zero, yote lazima tuipeleke benki.